Ni kubwa tena kabisa kutoka Bona TV exclusive. Tutakutana tena na Beka One, mmoja kati ya maartist ambao wanafanya poa kibongo bongo. Mimi naitwa Saleh Classic. Mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh kabisa.
Niambie mwana.
Poa. Kimya, umepotea potea kidogo.
Sijapotea mzee, nipo.
Au sio? Bwana, tuanzie hii hapa. Kuna kipindi niliwahi kuona Waziri Kangi Lugola akikusifia mziki wako. Nadhani ulipata au uliona. Ulipata muda au time ya kuweza kuonana naye, au kama ulionana naye mliongea vitu gani?
Kangi Lugola mimi rafiki yangu, yani kabla hata hajaongelea ile clip. Kabla ni rafiki yangu na nimejuana naye kwa sababu nachoshukuru mimi baadhi ya viongozi ni rafiki zangu. Kwa hiyo nilikuwa napiga nao story na bado napiga nao story. Kwenye kunishauri wananishauri, kwenye kuomba msaada kwao naomba wananisupport, kitu kama hicho. Lakini sio kwamba aliongelea mziki wangu kwamba labda kwa sababu ananijua, hapana. Amependa jinsi gani naimba na nawakilisha vipi ujumbe wangu. Unajua wale watu wazima, yule ni kiongozi wa serikali, waziri wa mambo ndani, lakini pia ni mtu mzima. Kwa hiyo wenyewe wanapendaga kusikiza nyimbo zenye maadili alafu zinawaburudisha. Mziki wangu mimi ukizungumzia toka nimeanza Libebe, Skinai, sijui Sarafina, Siachani naye, sijui Kibenteni, nyimbo ambazo zinaelimisha lakini pia zinaburudisha. Naepukaga sana kuimba vitu vya ajabu, yani sio kwamba nashindwa, naweza kuimba matusi, kuchanganya changanya naweza, lakini nakumbukaga kitu kwamba unajua mimi kwanza sasa hivi sasa nishakuwa mtu mzima tena na familia na watoto. Baadaye kweli tunatafuta hela muziki na inabidi tufanye kitu kwa sababu Watanzania wenyewe siku hizi wanapenda hivyo vitu. Yaani ukiimba kitu umechanganya tusi kidogo, umefanya hivi, umeficha hivi hivi, ndio wanapenda. Ukiimba sana straight, yani mambo ambayo ya kawaida sana, wanakuwa kidogo na hiyo nyimbo wanakuwa yani wanakuwa nayo mbali mashabiki.
Na usiku.
Kwa hiyo mimi Kangi Lugola alikuwa anapenda muziki wangu na bado anaendelea kupenda muziki wangu na viongozi wengine, kwa sababu nyimbo zangu mimi ni nyimbo ambazo zina heshima, zina kila kitu tuseme. Yeah.
Okay. Lakini pia kuna story ili trend au kwa baadhi ya watu pia walipata kwamba kuna mchongo wa Coke Studio ulihitajika wewe, lakini kuna baadhi ya wasanii Bongo walikubania. Hii issue imekaaje?
Ni kweli, yani mimi mwenyewe nilipigiwa simu kwamba bana kuna watu wa Coke Studio wananihitaji. Kwa hiyo walihitaji namba za management yangu, mawasiliano ili waongee. Nikawapatia, lakini iliendaenda siku haikurudi tena ile issue. Kwa hiyo sikujua na sikuwahi kuongea kwamba kuna msanii wa Bongo ndo amenibania. Yaani mimi mwenyewe sina evidence hizo kwamba sijui nani alisababisha ile issue iyayuke, yani itoke kwangu iende sehemu nyingine. Na sijajua nafasi yangu alienda nani, sijajua bado, lakini nilipata simu ya Coke Studio mwaka jana, ilikuwa niende mimi, lakini sikuenda. Lakini nafahamu vitu vya muziki wa Tanzania ulivyo, ndio viko hivyo. Yaani huwa sijashangaa, yani sijashangaa kuona kwamba mimi nilikuwa nahitajika lakini sikuenda mimi, sijashangaa, kawaida kabisa.
Na baada ya kumaliza hiyo issue, labda waliweza kucheck tena kwamba kuna project mliongea mkuweza kufanya ama vipi?
Hawakunicheki tena. Mimi sikuongea direct na watu wa Coke Studio. Watu wa Coke Studio waliongea na mtu wa nini, nadhani kuna mtu aliongea naye yuko hapa hapa Bongo, director mkubwa hivi. Kwa hiyo director alinicheki mimi. Bwana Beka, nimechekiwa simu unahitajika hivi na hivi. Kwa hiyo una management? Nikamwambia ipo. Nikawapa mawasiliano yao ili wawasiliane. Ikapotea hivyo hivyo.
Mpaka leo kimya.
Mpaka leo kimya.
Au sio?
Alafu hiyo sio issue sana, ni vitu vya kawaida tu.
Yeah.
Yeah.
Wasanii ambao mlikuwepo Yamoto Band nyote mnafanya poa, lakini Mbosso inaonekana kwamba anafanya kwa ukubwa zaidi au anafanya bora zaidi. Hivi unadhani ni kwa nini?
Mimi nadhani wote tunafanya poa, lakini ukisema Mbosso anafanya kwa ukubwa zaidi, labda ye mwenyewe ndo mikakati yake yeye na management yake imesababisha yeye kufanya vile kwa ukubwa. Kwa sababu unajua kila kitu inatakiwa ukibrand, ukitengenezea mazingira. Hata wa mashabiki pia wanalazimishwa kupenda mtu au kupenda nyimbo. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe utumii hizo nguvu kufanya watu wakupende, kufanya kitu chako kipendwe, basi utakuwepo kati miongoni mwa wasanii, lakini utakuwa upo kama level za kawaida za watu wengine. Lakini ukitaka uwe kama hii, yani kama unavyosema yeye anafanya kwa ukubwa zaidi, maana hata mimi naweza nikafanya kikubwa zaidi. Lakini mimi nadhani toka nimeanza muziki wangu, nimeanza katika mazingira haya niliyokuwepo. Na mpaka sasa niko mazingira haya. Kwa hiyo tofauti na hata Aslay alivyoanza, alianza katika mazingira haya na yuko kwenye mazingira haya. Ila Mwana Mbosso alianza katika mazingira yale ambayo yupo. Uongozi wake, management yake iliwekeza sana toka anaanza kumtengeneza mpaka alipofikia. Kwa hiyo hawezi tena akawa huo unavyohisi si nini. Kwa hiyo kuhusu ukubwa wake anaofanya ni yeye na management yake.
Na uongozi wake mzima wanajaribu kuwekeza kwa kila aina, na mwenyewe pia anajituma, anafanya kazi nzuri, ndio maana yuko vile. Kwa hiyo mimi ni maisha yangu ninayochagua kuishi ni haya. Yaani naamua nifanye kazi mimi kama mimi, sina vitu vingine vingi nyuma yangu, sijui viti nini nini, na haya ndio maisha yangu naamua kufanya.
Okay. Pale pale tukiwa mmetoka pia ya Moto Bendi, nimekuwa kwenye interview mbalimbali mnaongea kwamba mko poa, mko poa. Lakini tulitegemea labda tunaweza tukaona labda collab wewe na Mbosso au ma Enoki na Aslay, lakini imekuwa kimya hadi sasa. So far labda kuna nini?
Kuwa poa kwani ndo lazima mfanye collab? Hamna.
Inategemea, labda tunaweza tukaona labda collab au kuna collab ambayo itakuja.
Sisi tuko poa, hatuna vita, hatuna chuki, hatuna ugomvi. Na kuhusu collab, mimi nadhani collab ni msanii fulani anamfikiria msanii fulani, bwana na wimbo wangu yule akikaa hapa tafiti, ndio maana zinatokeaga collab. Sio collab kwa kuwa mimi nilikuwa nimefanya na Yamoto, namjua Aslay, Malomboso, Enoki, basi nifanye naye tena wimbo kwa sababu namjua. Hiyo haina maana yote. Haina maana. Kama nitakuwa na wimbo nahitaji sauti ya Enoki ya bass, namcheki mwanangu njoo kae. Tutakuwa tushatengeneza collab hapo. Kama na nyimbo namhitaji Malomboso aje kuimba, nitamuita tayari tushatengeneza collab. Yaani hii nyimbo na fit ya kaya Aslay au nani? Sio tu kwa sababu nataka nifanye nyimbo na Aslay au na Malomboso ionekane tumefanya collab, hiyo haipo.
It means ikitokea labda kunahitajika ngoma yako umeandika anahitajika Aslay ama Enoki, lazima itakuwa kitafanyika kitu kama hicho kuweza kumshirikisha, si ndivyo?
Yeah.
Okay, labda pia kuna tokea kundi limevunjika, mliwahi labda kuonana, I mean kutoka out au labda kualikana chakula kula pamoja,
Hatujawahi kutoka out, hatujawahi kutoka out wala kualikana. Yaani zaidi kama hivi unaona, mimi nimempigia simu Enoki, kwa wapi mwanangu? Nyumbani, anakupitia pamoja, niko namuona nimeondoka. Au yeye kanicheki kwenye simu tumewasiliana. Bwana Enoki vipi? Malomboso vipi? Aslay vipi? Mara nyingi, lakini mara nyingi sana ni kwenye simu. Kwenye simu WhatsApp nasema, bwana vipi? Hivyo ndo tunawasiliana sana humo. Lakini time nyingine yani sijui ile kama zamani vile masaa 24 tupo wote, mara kesho kesho kutwa, hiyo imepungua kidogo. Na hii ni kutokana na majukumu ya kazi. Sasa kila mmoja anapambania ugali wake. Kwa hiyo kuna muda wa kwenda studio, kuna muda wa kufanya mambo mengine, maisha mengine, hivyo vitu kama hivyo. Mimi kuna muda wa kukaa na familia yangu, kuna muda wa kwenda studio kurekodi, kuna muda nifikirie sio nini, mara nimesafiri show, mara vitu vingi, hatuwezi kukutana kila saa.
au sio?
Yeah.
Official wa Tanzania au mashabiki zako tulipata kumjua wazi mama watoto wako official kupitia mtandaoni, labda tutegemee ndoa lini?
Hivi vitu, yani vitu siku hizi nimeacha kuongelea. Yaani vitu vya mama watoto wangu, familia, official ndoa, sio nini nimeacha kwa sababu kila siku nilikuwa naviongea miaka mingi, yani kila siku naongelea mama watoto watoto. Alafu nimeona havina muhimu sana kuvihusisha mambo yangu mimi ya familia na kwenye mziki, sio vizuri. Kwa hiyo mimi watu wanaojua mimi niko na mahusiano, basi niko na mahusiano na familia hivyo. Lakini mambo mengine hayo hawataki kujua.
Labda ulishawahi kukutana na DM za wasanii kwenye Instagram ya mama watoto wako, wasanii maarufu,
Kwa sababu sishiki simu yake, lakini naamini zipo. Sijai kuona zipo. Kama mimi simu yangu mwenyewe inakuwa DM zipo nyingi, watu wana DM. Kwa nini simu yake ikose watu ku DM wakati yeye ni msichana na mzuri kila kitu, lazima watu wanam DM. Yani mwanamke ukiwa mzuri lazima wanaume wakunyemelee.
au sio?
Hivyo na sisi wanaume sisi sasa. Sisi ujue sio lazima tuwe wazuri. Wanawake wanaangaliaga huyu bwana na nini? Msanii anaimba, mcheza mpira. Bwana ana hela. Ana kitu kama hivyo. Kama hivyo vyote una hela, una nini, sio mwanamuziki, sio nini, basi kidogo uwe mzangu na mimi, yani usio na sura ya baba. Uwe kidogo mtu fulani hivi gym gym, unajua vijana ndio maana wanajitengenezaga wanatafuta ubenteni. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho kiwepo ama kifanyike ili makundi yaweze kudumu kwa muda mrefu sana na yasivunjike,
Mimi yani kundi letu lingekuwa lijavunjika, ningeweza kutoa hiyo kitu experience kwamba kwa nini yani tufanye hivi na ile, kama kundi letu limevunjika hakuna. Yani sijui ni nini kifanyike ili makundi yasivunjike. Siwezi kuongea kwamba bana kitu hiki kisipofanyika kundi litadumu. Uongo, makundi kudumu bana. Yani kitu kishakuwa kina wawekezaji, kina washiriki zaidi ya wawili, hapo kuna changamoto tu yani.
au sio?
Yani changamoto lazima itokee. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea hilo.
Unatumia mitandao ya kijamii kwa kupush kazi zako, lakini kufanya vitu vingine tofauti tofauti.
Yeah.
Kitu gani kabisa ni hupendi kukiona kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi sipendi mtu kuja kwenye akaunti yangu alafu kunipangia yani jinsi ya uendeshaji wa akaunti yangu. Mimi kwanza mimi na support kila mtu, yani mtu ukinitumia kitu ujue lazima nikiposti. Ukiniomba, kwa sababu mpaka unanitumia unaniomba, alafu nisipopost najisikia vibaya.
Vingine vinakuwa havina maana, lakini kwamba kama nitumie labda kwa kina maana, inawezekana ni biashara au nini. Lakini kuna mtu anachomoka tu anakuja kwenye akaunti yako. Juzi kati nimeposti nyumba. Nyumba ni ya kwangu, watu hawajui ile nyumba ni ya kwangu. Nyumba ni ya kwangu mimi mwenyewe na mimi na nyumba karibu sasa mpaka sasa hizi zinafika hata tatu. Moja ambayo tulijengewa na Yamoto na Mkubwa Fella ile kule, na nyingine ambayo ndio ile kule nilijenga sikuimaliza, nilikuwa naiuza ilishia kwenye linta. Nimepost, jamani nyumba nauza hivi. Hao watu wameshukia sana. Umekuwa dalali siku hizi. Mzee mziki umekushinda. Kwani wewe unahusiana nini na mziki wangu na maisha yangu na udalali na nini vitu vingine? Hiyo haikuhusu. Wewe angalia mimi nimetoa nyimbo, ni support na nawaombaga ni support. Nimeposti nini? Sasa vitu vingine unakuja kunishukia bonge la barua kwenye Instagram yangu. Ah, mwanangu, kazi hizo ungetuachia sisi wenyewe. Kwanza mimi nimegoma kuwapa madalali kwa sababu madalali wana tabia chafu. Unampa mtu dalali auze kitu milioni 10, yeye anauza milioni 20. Yeye anataka mgane sawa, ni upuuzi.
Au sio?
Upuuzi hauna maana. Kama umepewa kitu uuze kwa hela fulani, uza kwa pesa hiyo hiyo. Afu omba kwa yule mtu, bwana tufanye hivi. Ndio maana anatia ugumu kwenye biashara zetu. Ndio maana mimi sijataka kumpa dalali, nilifanya mwenyewe na nimeshafanikiwa, mchongo nishauvuta. Maisha yangu yanaenda tena.
Au sio?
Yeah.
So far kumebaki miezi michache ili mwaka uweze kukatika. Labda kuna kitu gani special kikubwa sana ambacho utakifanya ndani ya mwaka huu kabla kuisha?
Vitu viko vingi vya kufanya, vitu viko vingi vya kufanya. Watu waelewe tu kwamba mimi nipo kwenye mziki, nafanya mziki na magoma mengi sana. Ni utaratibu tu na time, tunapanga ratiba nzuri jinsi ya kutoa ngoma. Ila watu wengine waliokuwa nje wanavyotuona, ukikaa kimya hivi mtu anaongea vingi sana, anaongea vingi kwamba mwana mbona kakausha, huyu ndo kaacha mziki au kashindwa, akafanya hivi. Hatujashindwa mziki, mziki tunaofanya na tupo njiani, tukifumuka tunafumuka kweli.
Au sio?
Watu wanajua sisi tunafanya nini kwenye mziki, tukifuka tunafuka kweli. Watu waendelee kuwa na imani tuna sisi, waendelee kuwa karibu na mimi, kusubiri muda wote kuanzia hivi ninavyoongea tutatoa kazi mpya na mambo mengine yataendelea.
Kitu cha mwisho ambacho nataka kushare na mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana mashabiki zangu ambao wanasupport mimi toka nipo huko, yani mpaka nimesimama mwenyewe mpaka leo, kwa nawapenda na waendelee kuwa na imani na mimi, waendelee kuwa karibu na mimi. Soon tunaachia kazi mpya kabisa, kwa hiyo waendelee kuenjoy muziki mzuri. Lakini wana wengine wenyewe wako comment mbaya mbaya, kausheni bwana. Yaani jitu linakuja tu kwenye Instagram linakuja kuongea upuuzi bwana.
Yeah.
Mambo ni mengi ya kufanya, kwa nini unakuja kuongea vitu vya ajabu? Alafu watu wengine sasa, mtu unaposti kitu anakuja, yani umeposti picha dakika 3 tu kuna comment 20, afu zote mtu anatangaza nani? Anatangaza biashara, huyu mwingine sio anauza duka, sio anauza vipodozi, sio nini. Zinakera sana. Sema ndo huwezi tena kuzikwepa. Lakini mimi ni bingwa, najitahidi sana kuwa block. Ni mwa block wana wanafika hata 200 mpaka leo.
Da, naona mpango kwa unblock kabisa.
Wengi. Siwezi kuku unblock. Yaani ukijiona unione ujue nimekublock. Kwa sababu nikipost kitu changu mimi natangaza labda na promote nyimbo yangu. Huwa nakuja kuweka biashara, sio nauza chupa za nini sijui. Sio nini. Ina maana gani sasa? Ina maana afu mtu mmoja ukimfungua ana followers 20 au 90, 200, watu kama mimi, una faida na mimi na kublock. Shughuli imeisha.
Thanks kwa time yako.
Popo.
E bana, kwenye exclusive ya Bona TV, Beka One Flavour ndo alikuwa yupo kati, mchongo mzima ameuelezea kama hivyo. Mimi ni Saleh Classic na hii ni Bona TV. Endelea kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mengi kwenye channel yetu.